Hali si hali katika shule ya msingi ya Vuma, kaunti ya Kilifi, baada ya wazazi kuondoa wanao shuleni humo kufuatia uchafuzi wa mazingira unaotekelezwa na kampuni moja ya simiti. Hewa imechafuka kutokana na vumbi huku kelele za matinga zikiteka anga. Mkuu wa shule hiyo Mwanaisha Tabwara amesema wazazi wamewaondoa wanao kufuatia hofu ya kiafya.
Na Mombasa Cement huchimba malighafi yao, na walianza kwa upande wa nyuma kwa kipindi kirefu. Tukazungumza nao, tukaandika barua kuwasihi kwamba waweze kufanya kazi yao usiku na Jumamosi na Jumapili ikiwa watoto wako nyumbani. Walikubali kwa muda wa juma moja na baadaye wakarudia siku ya Jumatatu ya wiki hii, wakawa wanaendelea kuchimba mchana na usiku. Hali hiyo ilizua taharuki kwa walimu na wanafunzi, na wazazi pia wakatuhurumia zaidi na wakaja shule kutaka kuchukua watoto wao. Katika hali hii hatukuweza kuwazuia.
Mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Kazungu Wanje amesema aliandika waraka kusihi kampuni hiyo kubadili masaa ya kazi, ila kilio chao kikaambulia patupu.
Tulipojaribu kuwafuatilizia, wao wako na mchezo kama paka na panya. Ukifata huyu anasema si mimi ni huyu, ukifata huyu anasema ni mimi si huyu. Sasa kulingana na haya mambo yaliyojiri, yeye alichimba timbo hapa nyuma ya shule. Tukaja tukaketi kama board, tukaandika barua. Mimi kama mwenyekiti nikechukua mwenyewe nikepeleka kwa ofisi ya Bwana Javed. Lakini leo hii wanadai hiyo barua ilikuwa si ya Javed, ilikuwa ni ya Bwana Khan. Sisi hatutaki kujua. Sasa barua yenyewe hata ilikuwa si mbaya vile, ilikuwa ni request kuwaomba ikiwezekana wafanye kazi yao usiku na wafanye kazi yao wakati wa weekend, kwa sababu ya yale matinga yao huwa yanaleta kelele na kuleta vumbi.
Malighafi hiyo inasababisha vumbi kwa watoto na walimu, pia inasababisha kelele.
Mhandisi wa kampuni hiyo Hemant Desai amesema kampuni hiyo imesikiliza vilio vya shule hiyo na kusema wana matumaini ya maelewano.
Mimi nashirikiana na hiyo plot pia, sisi na saidia 6 acre zaidi. Sisi najenga na boundary wall na chini yangu badilisha hiyo roof yote hii ona hiyo dirisha, hakuna dirisha hiyo vent yote, flooring and painting nafanya sisi. Maji sisi, mimi mwenyewe naleta hata record, sisi pia iko na gate pass, kila kitu naleta hapa, lakini during that communication, shida ya communication kama nasema sisi mara moja unasaidia mara moja, manake sisi hii ni jirani, ni sisi unafanya hiyo na hakikisha sisi nafanya hiyo kitu sawa. Hiyo lalamiko iko, we will sort out with the community and the mistress ke hiyo kitu kinisaidizi.
Siku ya Jumanne, upande wa mbele ya shule, baada ya gate tu kubwa, walianza kuchimba project yao pia.
Aidha, kampuni hiyo haikukubali iwapo kampuni hiyo inaathiri shughuli za masomo.